J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.
Wito hautokani na mwanadamu kwamba mimi mwenyewe katika position hiyo au mtu mwingine, influence kutoka kwa mtu mwingine. Ukianza kusikia kwamba ni kazi ya Mungu alafu unasikia influence inatoka kwa mtu fulani, huo sio wito wa Mungu. Yaani wewe unapata influence kutoka mahali fulani. Ikiwa unapata influence ya kufanya kazi ya Mungu kutokea ndani moyoni mwako kwa Roho Mtakatifu, hiyo ni sawa na sio mwanadamu. Jambo la pili, katika sifa za wito. Wito huu ni wito binafsi. Wito huu ni wito binafsi. Wito huu ni wito binafsi. Hakuna hasa kwa wazee wa kanisa, nitawagusia sana wazee wa kanisa. Hakuna mtu yoyote anayeweza kutekeleza kazi ambayo Mungu amewapa wazee wa kanisa. Unapokuwa umepewa wito, Mungu anakusudia utekeleze wewe kama katika position hiyo, wewe kama ni mzee wa kanisa, Mungu anakusudia wewe kama mzee wa kanisa utekeleze majukumu hayo. Kwa hiyo huo ni wito wako wewe mwenyewe binafsi. Unapaswa kusimama katika wito wako huo mwenyewe binafsi kama Mungu alivyokupatia. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 na ukurasa wa 245. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 ukurasa wa 245 anasema, wakati Mungu anapomuita mtu kufanya majukumu fulani kwa ajili yake, haweki juu yake pia mizigo ambayo watu wengine wanaweza kuyabeba. Majukumu hayo yanaweza kuwa muhimu, lakini kulingana na hekima yake mwenyewe Mungu humpa kila mmoja sehemu ya kazi yake. Mungu anatoa, kila mmoja anampatia sehemu ya kazi yake. Mungu anapokupatia jukumu la kusimamia idara fulani ndani ya kanisa, anataka utekeleze jukumu hilo, kwa sababu huo ni wito wako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wito wako binafsi. Mungu anataka utimize majukumu hayo. Mungu anataka utimize jukumu hilo, na hivyo tekeleza jukumu hilo kwa uaminifu. Anapokupatia anategemea kwa binafsi, kwa wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine ninachokisema hichi, call ni personal. Wito wa Mungu ni personal. Hello? Wito wa kufanya kazi ya Mungu. Kila mtu hapa ana wito. Hello? Kila mmoja hapa ana wito. Na tutaona hapo mbele kwamba hakuna aliye juu ya mwenzie. Hakuna aliye juu ya mwenzie. Kila mmoja ana wito. Na hivyo sasa miito yetu, wito huu tunaozungumzia kama kiongozi wa kanisa, wito Ni personal, ni binafsi, ni wito binafsi. Jambo lingine la tatu ni wito ambao una kusudi, ni wito ulio na kusudi, ni wito ulio na kusudi. Katika kuita, Mungu ana kusudi kubwa na viongozi wa kanisa, kwa sababu anataka kuwaweka katika kutunza kile anachokipenda kuliko vitu vyote duniani. Unajua Kristo anapenda kitu gani kuliko vyote duniani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Wananiangalia. Mungu anasema kanisa, the church is the apple of my eye, ni mboni ya jicho langu. Bwana Yesu asifiwe. Mboni ya jicho iko wapi? Si ni hichi cha ndani hichi? Si ndio? Hichi cha katikati. Sasa Mungu anasema kanisa lake ni mboni, is the apple of his eye, ni mboni ya jicho lake, na ndio analipenda. Na Kristo anasema ndiye alikufa kwa ajili ya kanisa lake. Sasa anasema kwamba ni wito ambao, wito wa kuwa kiongozi una kusudi ndani yake. Anataka kusudi hilo litimie kwa sababu anataka utunze kile kitu ambacho anakipenda. Unapokuwa mzee wa kanisa, kumbuka kwamba ujue na ufahamu kwamba umepewa kusudi la kutunza kitu ambacho Mungu anakipenda sana. Naeleweka nikisema hivyo? Umepewa jukumu la kutunza kitu ambacho Mungu anakipenda mno, kitu ambacho anakipenda sana, kanisa lake. Hivyo anataka utimize utume kama alivyoelekeza. Anataka utimize utume kama alivyoelekeza. Na amesema kwenye kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 2 fungu la 9 sehemu ya pili nadhani, anaposema kwamba wapate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Kusudi ni kuzitangaza fadhili za Mungu kwa watu.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.